Kwa majina naitwa Daniel Kabaka, ni afisa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed Tanzania. Hapa tuko Miwaleni, Moshi mkoani Kilimanjaro, na leo tupo kwenye shamba darasa East West. Kama nilivyosema, mimi naiwakilisha East West Seed kama mtaalamu wa kilimo. Sasa huwa tuna taratibu ya kufanya mashamba darasa. Kama tunavyojua sasa hivi dunia inaelekea kwenye kilimo. Kwa lengo la mashamba darasa ni kuhakikisha wakulima wanaweza kujifunza kupitia utaalamu, lakini pia kupitia uhalisia shambani na wakulima wenzao. Kwa hiyo shamba darasa imekusanya wakulima kutoka maeneo mbalimbali hapa wilayani Moshi, lakini pia tupo wataalamu wa East West Seed, lakini pia wapo na wataalamu wa serikali. Lengo ni kuhakikisha tunawapitisha wakulima kwenye zile hatua muhimu zote za uzalishaji ili waweze kupata matokeo wapi shambani. Kwa hiyo ndo lengo kubwa ya sisi leo kuwepo hapa Uchira. Sisi tunachotaka tukifanye kama kampuni ni kuendelea wakulima kuwa consistency. Yaani kuhakikisha wakulima wanakuwepo, wanadumu kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo kama mkulima update mindset, update knowledge. Kwa hiyo hapa tupo kwenye kutoa knowledge, kutoa taaluma. Kwa kama mkulima hapati vitu vipya, hawezi kukutana na wakulima wenzake, kuchangamana, kukutana heights tofauti tofauti ambazo zinatokea mashambani, hawezi kupiga hatua. Kwa hiyo sisi tunahakikisha leo huyu ni mkulima mmoja amewaalika wakulima wenzake wengi zaidi ya 100 ili waweze kuona yeye amefanya nini. Kwa hao wenyewe 100 wakitoka hapa wanaenda wanapeleka taarifa kwa wakulima wenzao 200, 300. Kwa hiyo unajikuta na sisi pia tunakuwa kupitia mashamba darasa nje na kutangaza mbegu yetu bora kabisa aina ya Dhahabu F1. Dhahabu F1 ni mbegu ambayo kuna segment za nyanya tuna mbegu za aina tatu. Tuna nyanya fupi, tuna nyanya ndefu, lakini pia tuna nyanya size ya kati. Sasa kwa nyanya za ambazo zinalimwa nje mara nyingi huwa ni zile fupi na hizi size ya kati. Kwa hiyo ni nyanya ambayo ni size ya kati, na maana inaweza ikakua kwa urefu zaidi ya mita 1 kama unavyoona hapa. Nyanya imepanda juu na bado inaendelea kukua, hii hajaanza hata kuvuna. Kwa hiyo ni nyanya ambayo ni size ya kati kwa maana ya segment, lakini pia ni nyanya ambayo inavumilia magonjwa ya mnyauko. Tunajua moja ya changamoto kubwa ambayo inakumba mbegu za nyanya nchini Tanzania na duniani kwa ujumla ni mnyauko wa bakteria. Sasa hii ni nyanya ambayo imefanywa modification kubwa, imefanywa improvement kubwa ili kuhakikisha inaweza kukinzana na hawa bakteria ambao wako kwenye ardhi. Lakini nje na hapo ni nyanya ambayo inavumilia joto. Kwa hiyo tunasema ni heat set. Maeneo yenye joto, hii ni nyanya ambayo tunarecommend pia ifanyiwe kwenye mazingira kama hayo, ambapo sasa itasaidia yenyewe isiweze kudondosha maua lakini pia na matunda. Kwa hiyo inafanya vizuri maeneo ya joto. Lakini kubwa zaidi pia hata kipindi cha mvua nyingi kama tunavyoona hapa leo hii, tunavyojua maeneo mengi Tanzania kuna mvua. Na Moshi pia ni moja ya maeneo ambayo yalikumbwa sana na hizi mvua za masika. Lakini bado nyanya imefanya vizuri kabisa, ipo kwenye ubora wake na mpaka tumewaleta wakulima waweze kuangalia nini kimetokea. Lakini nje na hapo ni nyanya ambayo ina matunda makubwa yenye umbo la yai na magumu ambayo inaweza kukaa kwa zaidi ya siku 21 baada ya kuvuna. Kwa hiyo hii ni advantage kwa mkulima ambao anategemea masoko ya mbali. Anavuna lakini pia atasafirisha kwenda mbali na bila nyanya kupoteza ubora wake. Nje na pale ni nyanya ambayo ina mavuno makubwa sana. Yaani tunapoongelea mavuno makubwa kwa Dhahabu F1 ni nyanya kwa shina moja unaweza kupata kati ya kilo 7 mpaka kilo 14 kwa shina moja.
Tuko Miwaleni, tuko Kilimanjaro Moshi, tuko kwenye shamba la Beni. Beni ni matokeo ya tafsiri ya BBT, Building a Better Tomorrow, jenga kesho iliyokuwa bora, ambapo yeye ametafsiri maono ya Mheshimiwa Rais na mpango ule wa serikali wa kufikia 30 20 30 kwa ajili ya kuilisha dunia, lakini Tanzania kuwa ghala la chakula. Mimi nasema Beni kama kijana ambaye ameondoka kwenye kundi la kulalamika, amekwenda kutafuta matokeo na haya ndiyo matokeo yake. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza. Mimi kwa uzoefu wangu mkubwa ambao nimetembea kwenye mashamba mengi kuangalia watu ambao wameamua kuchagua kuto kulalamika na kuleta matokeo, Beni ni moja wapo. Kwa hiyo kiukweli kabisa nakupongeza sana kaka Beni, hongera sana.
Asante, asante mheshimiwa.
Yeah.
Tueleza siri ya mafanikio.
Tuko na Beni.
Siri ya mafanikio Ben, kwa kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Beni au Benedict Paul Marangu. Nalima Miwaleni hapa. Nafikiri si ya mafanikio, wananchi wanaona, haina sababu ya kuyazungumzia. Labda ndugu yangu Mrisho nimwelezee. Ndugu zangu waliokuwepo hapa nafikiri wanajua. Yeah.
Labda usaidie kwa ajili ya Watanzania wengine pia.
Okay. Mimi nilipenda kazi ya kilimo kwa sababu niliona matokeo yake. Nilianza kulima nusu eka, bahati nzuri sikuanza huko. Nilianza nchi za wenzetu jirani mpakani Rombo kule upande wa Kenya. Nilipolima kule kwa kipindi kirefu nikaona hapana. Umri wangu utapozidi kusogea nitakuwa mgeni wa nani? Ikabidi nikimbilie humu.
Tafuta eneo la kununua, nikalinunua, nikaanza kulima. Baada ya kulima nikakaa chini, nikadiscuss kwa sababu nalima bwana, nitafanyaje na ninachokipata ndio hiki. Ikabidi ninunue trekta kwa ajili ya kufanya kazi zangu za shamba. Nilipoenda nikaona nazidi kukua, ikabidi niongeze trekta ya pili. Nimejichanganua nikaona hapana, kuna uhitaji wa kwenda sokoni. Ikabidi nitafute lori ya kwenda sokoni kuuza. Nafikiri hapo sina nini hapo.
Na umepata matokeo haya kupitia kilimo hiki hiki au biashara zingine ndio zimekuta kwenye
No. Sina kazi nyingine peke yake.
ni kilimo?
Kwa sababu dhahabu hautaisikia kampuni yoyote ile, utaisikia East West Seed. Sawa jamani? Kwa hiyo jamani, hii ni nyanya. Nyanya ya dhahabu kama ilivyo ni nyanya ambayo inazaa sana. Ni nyanya ya kisasa ambayo ina uwezo wa kuvumilia magonjwa ya mnyauko wa kibakteria. Sawa jamani? Kwa sababu minyauko huwa ipo mingi sana, lakini hii inavumilia mnyauko wa kibakteria, na hii imekuja baada ya wakulima wengi kupata changamoto ya mnyauko wa kibakteria, kwamba mtu anataka kulima nyanya, lakini akilima ikifikia wakati wa maua na matunda inaanza kunyauka. Si mnaonaga hicho jamani? Ni changamoto sana.
Hiki kilimo hakina notification, hakina trafiki, hakina TRA, yani hakina, yani wewe ukishalimba kienda sokoni hela ni ya kwako. Kwa nini kisikulipe? Nenda kafungue bar, nenda kafungue duka pale, kafungue grocery pale. Uone hayo makufuli atakuja hapo. Yaani uchelewe kidogo kuwapelekea hela yako uone makufuli atakuja hapo. Lakini huku umeshaona kumuona mtu wa TRA? Mimi nakuuliza wewe mtangazaji, nani mtangazaji? Wewe ulishaona TRA anakuja shamba? Yeye na makufuli huko mjini na vijijini. Sasa ukitaka kuepukana na hivyo vitu, wewe ingia tu kwenye kilimo. Kilimo kinalipa kaka. Mimi bado ndio maana nakwambia ni bado, kwa sababu hiki kilimo tunacholima eka moja kaka, hiyo si huwezi kujiita mkulima. Mkulima ni kama huyu sasa. Huyu ndio unaweza kumuita mkulima. Huyu hata rais anaweza, hata waziri wa kilimo Hussein Bashe anaweza akamtembelea tena akaja kupata hata na vitu viwili vitatu.